Tunaomba kuendelea kutoa tahadhari kwa wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla kuzingatia kanuni za usalama.
Nchi umeme Katika kuangalia tunasema umeme responsible na matumizi ya umeme majumbani, umeme wa wenyewe kabisa.
Tunajua sasa hivi kuna upepo Hidaya, pengine nguzo zikadondoka, pengine nyaya zikakatika.
Kwa kwanza kabisa naona inategemea na situation yenyewe.
Jukumu letu ni kuhakikisha tunatoa taarifa TANESCO. Tunaepuka kusimama na kujikinga umeme jirani, kujikinga na madhara haya jirani na transformer au kushikilia zile nyaya, ama tunaona nyaya zimekatika ziko chini tunaenda kuzishika.
Kwa mfano, ukianza na utility company ambao ndio service provider, ana part yake ya kuplay katika kuhakikisha kuna usalama katika matumizi ya umeme majumbani. Kwa mfano, kuna standards ambazo let's say tunazisoma huku vyuoni ambazo inabidi zifuatwe ili kuhakikisha kuna matumizi salama ya umeme.
Cha msingi tunachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa TANESCO kwa kupitia, na tena sasa hivi tupo kidijitali zaidi, tuna bwana chatbot anaitwa Jisoti chatbot, ambapo mteja unaweza ukawa unatupigia simu na simu yetu inatumika na wateja wengine, unaona kwamba hatupokei simu, lakini kumbe ni wateja wengine wameshaiwahi line.
Kwa mfano, tuchukulie eneo kama Kariakoo, let's say, si ndio? Liko very populated, lakini still wanatumia systems kama ambazo kama maeneo ambayo yako open.
Lakini sasa tumeadvance zaidi, unatumia namba ile ile kututumia message kwa wale wote wenye simu janja.
Mimi nitegemea kwa namna tulivyosoma kwamba maeneo ambayo yako very populated ili kuwe na usalama kwa asilimia kubwa, walau pangekuwa kunabidi waangalie system za distribution, kwamba kusiwe na interaction kubwa kati ya zile nyaya za umeme na hawa watu ambao let's say wanapita na shughuli mbalimbali.
Watutumie message tu kwa kuanza neno hello kwa namba 0748 55 00 00, na kisha utapatiwa namba yako ya taarifa kidijitali kabisa, ambapo itakurahisishia sasa wataalamu wetu waweze kufika na kutatua
Sasa hicho kitu nadhani kimekuwa changamoto sana, ndio maana tumekuwa tunashuhudia ajali nyingi za umeme kwenye maeneo ambayo
taarifa ambayo umeweza kuiwasilisha.
Naitwa Dr. Avit Tadei Mushi, ni mhadhiri mwandamizi na ni mkuu wa idara ya uhandisi umeme ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo hii tumepata bahati ya mafunzo ya ajali na za umeme zinazoweza kutokea majumbani kwetu, na tunaja wanafunzi wetu na sisi walimu wao na watu wengine mbalimbali tunajaribu kujadili kwamba nani alaumiwe katika swala hili. Na hii ni mdahalo ambao hauna jibu moja. Hauna jibu moja kwa sababu matumizi ya umeme yako ni makubwa na yanazidi kuongezeka siku hadi siku. Sasa kwa wanafunzi wetu hii kitu ni mdahalo wa muhimu sana kwa sababu wanajifunza uzalishaji wa umeme, usafirishaji wake, ugawaji na kiasi fulani katika kiasi kikubwa katika matumizi. Kwa hiyo kuweza kupata uelewa na kujua matatizo, majanga gani yanaweza kutokea katika matumizi ya umeme majumbani itasaidia kwanza kuwa mabalozi wazuri wa matumizi ya umeme kwenye jamii, na pili, wao wenyewe watajikuta wanatumia pale wanapoishi, wanatumia vizuri umeme, na hata wanapopita mitaani wana uwezo wa kutoa elimu kwa jamii, na vile vile kupata ule uelewa kwamba janga linapotokea kitu cha kwanza cha kufanya ni nini. Kuna masuala yale ya utoaji taarifa. Taarifa iende wapi? Iende sehemu sahihi. Kwa hiyo wanafunzi hawa leo hii watatoka na huo ufahamu, na tunategemea watakuwa ni mabalozi wazuri sana wa masuala haya. Na hii sasa itasaidia kwenye jamii kwa sababu hao wanatoka sehemu mbalimbali, mikoani huko na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo hii elimu watakwenda wataipeleka, na kesho na kesho kutwa watakapokuwa ni wafanyakazi watakuwa wanajua matumizi sahihi ya umeme, masuala yale ya kuwekaji wa umeme majumbani na utumiaji wake wote kwa usalama na kwa umakini mkubwa. Na nitoe wito kwamba siku nyingine inapotokea tuna mafunzo kama haya ambayo kampuni ya umeme imekuja kuja kushirikiana nasi katika kupata uelewa mkubwa zaidi, basi wanafunzi tujitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi ili waweze kushiriki na kuweza kuchangia, kwa sababu haya yanaweza kutupa mwanga mkubwa na tukaongezea pale ambapo darasani tulisoma tu au tulijadili tu kidogo.
Sasa itakuwa kidogo haina maana sana kama utainsure nyumba. Unaweza ukainsure nyumba peke yake, ile TV ukaiacha, furniture zako ukaziacha, TV yako chochote. Lakini inapotokea janga, kwa mfano la mafuriko, juzi tumeona mafuriko, nyumba zimejaa maji ndani, vitu vyao vinakuja vimeharibika, vimeharibiwa na maji. Sasa wakati ukikata insurance pia na vile vitu vinaweza kumi ndani ya
Sasa leo tunapata nafasi ya kuongea na wataalamu wenyewe wa mambo ya umeme, kampuni ya umeme, shirika la umeme la TANESCO, wanakuja tunajadiliana nao.
sasa waya maji ndani pia ni hatari, lakini inaweza inatakiwa iwepo.
Hii ni fursa nzuri na kubwa sana.
Kama NIC tumekubali kushirikiana na tunashirikiana vizuri zaidi na TANESCO kwa ajili ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi kuhusiana na majanga ambayo wanaweza wakayapata kupitia umeme.
Nimeishuhudia sehemu nyingi pale kwenye shirika letu kwamba waya lakini ikawa
Lakini pia kuwepo kwa bima, kuwepo kwa shirika letu na kutoa cover za bima haimaanishi wananchi waache kuendelea kutumia tahadhari katika matumizi yao ya umeme.
kuhakikisha especially nyumba za unakuta bado tu
Kuwepo kwa shirika la bima, tunapenda kutoa elimu hii kwamba kwa wananchi wote bado waendelee kuchukua tahadhari. Kwa wale wote ambao hawana bima, ambao wameshakatia bima na ambao hawajakatia bima pia, tahadhari bado inatakiwa iendelee, izidi kuchukuliwa kwa wananchi wote. Lakini pia endapo litatokea janga lolote litatokea, pamoja kuwa tahadhari zimechukuliwa, lakini janga likatokea, NIC
Lakini pia kuna swala zima la mteja
inatoa nafasi kwa watumiaji wa vyombo vya umeme na waliopata majanga hayo kupata cover ambazo zinaweza zikawasaidia kuwarudisha sehemu ambao walikuwepo mara ya kwanza ya kiuchumi.
analysis katika lakini huyu
Endapo nyumba kwa mfano nyumba ya mteja au ya mwananchi yeyote aliyekata bima imeungua kulingana na majanga ya moto, bima na shirika la NIC litakuwa pamoja naye kumrudisha mahali ambapo alipokuwepo mara ya kwanza, ikiwemo ni kumjengea nyumba nyingine au kufanya marekebisho yoyote.
sasa hajui awasiliane na kumshauri au sasa huyu anakuwa
Kwa hivyo sisi kama NIC shirika la taifa pamoja na TANESCO tunafanya kazi moja ya kuwaelimisha na kuzidi kutoa elimu kwa wananchi wasiofahamu majanga yanayoweza kupatikana na madhara ya umeme, lakini pia kutoa elimu inayohusu kujikava na bima.
kama hiyo au customer, lakini je, kwamba mteja ubunifu hiyo inaangalia. Lakini kwa wateja na Watanzania wote kwa ujumla,
Tunajifunza mifumo ya uzalishaji umeme, mifumo ya usambazaji umeme, lakini pia usafirishaji wa umeme na pia katika kuwasambazia watu majumbani na kuiandaa mifumo ya umeme kwa watumiaji, kwa maana ya kwamba watu wa majumbani, watu wa viwandani, majumba ya biashara na kadhalika.
Kutengeneza baadhi ya sheria ambazo zinawasaidia tunaita
Kupitia mdahalo huu ambao shirika la TANESCO limeona ni vyema kuja kujadili juu ya mada ambayo inasema kwamba
changamoto ya bima haki zao kwa bima lakini nafikiria kuna vitu vingi
uwajibikaji katika ajali za matumizi ya umeme majumbani.
zao
Je, ni nani awajibike?
faini
Sisi tumefurahi sana kwa sababu ni kwa muda mrefu tumekuwa tukizifuatilia juhudi za TANESCO katika kujaribu kutengeneza huduma imara ambazo zinakidhi mahitaji ya nchi yetu, lakini pia zinaendana na mabadiliko ya uhitaji wa umeme.
kwa ajili ya sasa hivi pia kutokea au
Kwamba kwa leo hii TANESCO wameona ni vyema washirikiane na wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa elimu kwa jamii.
unaweza ukapata tila huyo huyo anaweza
Kwa nini wanatoa elimu? Kwa sababu
imepungua, kuna kesi hizo nyingi sana.
mtumiaji wa kawaida anapokuwa hana elimu ni rahisi sana kuathirika na hizi ajali za matumizi ya umeme, lakini anapopata elimu ya kutosha ni hakika kwamba tutaweza kuziondoa changamoto zote ambazo zilikuwa sio za lazima, hivyo kupata huduma bora na imara kwa Watanzania wote kiujumla.
NIC inaelekeza
Sisi binafsi tumefurahi kwa sababu tumepata jukwaa la kutoa fikra zetu pia kwenye shirika la TANESCO na Wizara ya Nishati kiujumla.
TIRA ni sehemu nzuri ya kutengeneza mpango wa
Kwa hiyo tunatumia ile ujuzi ambao tumeupata Chuo Kikuu kuweza kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo mwisho wa siku tunategemea kwamba jamii itapokea hichi kitu vizuri sana na impact yake, matokeo yake ni kwamba tutakuwa tuna TANESCO bora, TANESCO ya kisasa ambayo itakuwa inakidhi mahitaji ya wananchi.
Makofi kidogo tu tena kwa nguvu, kama mvua au kama upepo Hidaya.
Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuondokana na zile changamoto na kero ambazo wananchi wanazipitia, hivyo kufikia adhima ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania.
Asante sana. Tunawashukuruni sana wenzetu NIC kwa kuweza kufika na tunaendelea.